Idara ya kina mama, wanawake wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa neema zake na fadhili zake na kwa siku njema ambayo ametenda. Nasimama kwa ajili ya neno la Mungu. Jinsi nilivyosema, mchungaji wetu hayuko pamoja nasi mchana wa leo, ingawa alikuwa hapa asubuhi. Wale walikuwako walimuona amepeana salamu zake, na kuna mahali ilimbidi aende kwa ajili ya huduma wa Kristo. Kwa hivyo anatuombea na sisi tumuombee. Amen. Mchungaji alikuwa ametupatia jambo kuu la mwaka huu, na jambo kuu ni growing deep,
Living strong.
Living strong. Growing deep, living strong. Kwa Kiswahili?
Kukua kwa kina, kuishi kwa nguvu.
Amen. Na kitabu kilikuwa ni Wakolosai mlango wa 2 kuanzia mstari wa 6 hadi 7. Tutasoma tujikumbushe jambo letu kuu. Baba, tunasema ni asante mara tena kwa ajili ya mchana wa leo. Tunakushukuru ya kwamba umetukusanya hekaluni mwako. Baba, tunaomba ya kwamba unene pamoja nasi kupitia kwa neno lako, ukatuonye na ukatimiza makusudio yako ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Neno la Mungu linasema, basi kama mlivyopokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, mwenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Neno hilo, kitabu hicho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Alipokuwa akiandika, alikuwa anaguzia mtumishi mwingine ambaye anaitwa Epafras, ambaye ndiye alikuwa kama mchungaji wa hilo kanisa la Kolosai, yaani yeye aliyepeleka neno la Mungu katika kanisa la Wakolosai. Msingi tulipatiwa na mchungaji Jumapili iliyopita, lakini jambo ambalo tunaona mahali pale, ninashukuru yule aliyesoma andiko ya kwamba kutembea katika njia za Mungu. Na pale mwanzo katika mstari wa 6 tunaona ya kwamba Paulo anakumbusha ya kwamba wakaweze kutembea katika ama kuenenda katika njia za Kristo jinsi vile walivyokuwa wamefundishwa. Anaposema ya kwamba tuenende katika njia za Kristo, inamaanisha tutembee katika hatua za Kristo. Na katika kutembea katika hatua za Kristo ni lazima tuishi maisha ambayo tumebadilishwa. Yaani tuondoke katika maisha ambayo tulikuwa tukiishi ndani ya dhambi na kuwa tumebadilishwa, ndiposa tuweze kuishi maisha ambayo inaonyesha sura mpya ambayo ni sura ya Kristo ambayo tunaweza kupokea ndani ya maisha yetu. Na mchungaji akatuonyesha mambo matatu, mawili sana, lakini alituonyesha matatu katika mstari wa 7 akisema ya kwamba being deep rooted, yani kukua kwenye shina. Kukua kwenye shina inamaanisha ni ya kwamba ni lazima kwanza tukuwe tumepokea hilo neno na limekuwa msingi, limekuwa ni root ndani ya maisha yetu. Msingi ambao ni imara ndani ya maisha yetu ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona jambo lingine lilikuwa ya kwamba tuwe wenye kujengwa katika yeye, yaani tuwe watu ambao tumejengwa na tumedumu, tumeishi katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa tumejengwa katika yeye, tutajikuta tukiwa wa imara katika imani ambayo tumepokea. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaangazia ya kwamba kukua na kuishi kwa nguvu inatubidi lazima tuwe na shina ya mambo kadhalika ambayo ni lazima tuweze kukomaa ndani ili tuweze kukomaa katika Kristo na katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ambayo tunaangazia asubuhi ya leo ni kukua kupitia kwa neno la Mungu. Kukua kupitia kwa neno la Mungu. Tunasoma kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 15. Jambo la kwanza ambalo tunaangazia ni ya kwamba it makes us wise unto salvation, ama yanatuhekimisha hata tupate wokovu. It makes us wise unto salvation, yanatuhekimisha hata tupate wokovu. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 15. Neno linasema, na kuwa tangu sasa na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo ni Paulo anaambia mtoto wake wa kiroho Timotheo, akimkumbusha ya kwamba tangu utoto amejua maandiko ambayo yamemhekimisha, yaani kwa kujua maandiko hayo yamemsababisha hata aweze kupata wokovu. Na tunapoangalia huyu kijana Timotheo, kijana Timotheo hakupokea wokovu wake kwa sababu kuna evangelists wenye walisimama wakamhubiria, akasikia neno la Mungu na akapokea wokovu. Alipokea wokovu kupitia kwa nyanya yake pamoja na mama yake, misingi ambayo walitia ndani yake. Nyanya yake Lois na mama yake Eunike walisaidiana katika kukuza mtumishi wa Mungu Timotheo. Walimfundisha neno la Mungu na Timotheo akashika neno hilo kiasi kwamba akakuwa miongoni mwa kizazi cha pili ambacho kilipokea neno la Mungu, kwa sababu mama yake pamoja na nyanya yake walichukua majukumu ya kulea mtoto huyu na kumfundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nini? Ninasema huyu mtoto Timotheo, wakati wazazi wake walikuwa wakiondoka kwenda kuabudu Mungu, hawakuwa wakimwambia, umejua Timotheo, kuna wageni watakuja. Sasa wewe baki hapa nyumbani uandae chakula, sisi tuko tunaenda kanisani, tukirudi tupate chakula kiko tayari. Hivyo ndio ninasema. Bwana Yesu asifiwe. Tena ninasema hivi ya kwamba huyu kijana Timotheo ndio alitamani kusoma na akisoma na amesimama, amekuwa mtu wa maana mpaka jina lake limepatikana kwa kitabu cha Mungu, kwa neno la Mungu. Huyu kijana mama yake na baba yake hawakuwa wakimwambia, wewe leo ni siku ya tuition, kwa hivyo usiende kanisani, wewe nenda kwa mwalimu ufanye tuition, alafu tukirudi tutakutana jioni. Umejua tunataka ufanye vizuri kabisa katika masomo, ukuwe namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha mwanzo wa hekima ni kumjua Mungu, ni kumjua Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu, msingi wa kwanza ni sisi wazazi kulea watoto wetu vizuri.
Na kuwafundisha neno la Mungu na kuwaweka katika msingi imara. Hata kama baadaye watatoka katika msingi huo, wanakumbuka na wanarudi, wanajua huko ndio nyumbani na wanarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu hapa kanisani, ninajua tuko hapa kwa sababu ya kazi yenye wazazi wetu walifanya kwetu. Nani yeye mzazi wake hakuwa akaokoka na hakumuonyesha mlango ya kanisa? Kuwa mwaminifu, tuko kwa nyumba ya Bwana. Oh, sisi wote tulifundishwa. Alafu hatutaki kufundisha wetu. Maji imekosa, tunataka waende wateke maji. Ndio tukirudi tupate maji kwa nyumba ile yetu. Amen. Tubadilike, tuweze kuweka watoto wetu katika misingi inayostahili, tuweze kuwafundisha, kwa sababu ni kupitia neno la Mungu peke yake ndiyo watapokea wokovu. Ni kupitia kwa neno la Mungu peke yake ndiyo watapata msingi imara katika maisha yao. Ninakumbuka mchungaji akituwekea picha nzuri sana ya miti ambayo ilikuwa na misingi ya mizizi kule chini, alafu stem ilikuwa healthy, na baadaye miti ilikuwa ni miti mzuri ambayo ilikuwa na shape nzuri sana na ikaweza kuzaa matunda mema. Yote ilianza na hiyo mizizi ambayo ilikuwa imelishwa na ikakuwa sawasawa. Mizizi imara ni neno la Mungu. Mizizi imara ni Kristo Yesu. Tuchukue neno la Mungu tumpatie kwa watoto wetu na liwe msingi pia ndani ya maisha yetu, ili huku juu tukue sawa sawa. Amen. Jambo la pili, kwa upande tena limetukumbusha ya kwamba ni njia pekee ambayo tunaweza kupokea wokovu. Yaani ni kupitia kwa neno la Mungu ndio litatuelekeza kwa njia ya msalaba ambayo tunaweza kupokea wokovu. Ndiposa tuweze kusema kwa kinywa chetu ya kwamba Kristo ni Bwana baada ya kuamini ndani ya moyo wetu. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo tunaweza kupokea wokovu isipokuwa kupitia kwa neno la Mungu. Amen. Asante. Jambo la pili ambalo litatusaidia katika kukua kwa kina na kuishi kwa nguvu ni tena hilo neno la Mungu likiwa mkate wa uzima wa waumini. Yaani it is the believer's bread of life. Tunasoma Mathayo mlango wa 4. Matthew chapter 4 verse 4. The Bible says, naye akajibu akasema, limeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni mkate wa uzima. Hapa mahali ambapo tunasoma wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa amefunga kwa siku 40. Na baada ya hizo siku 40 akakuja kujaribiwa na Ibilisi. Katika kujaribiwa, ninamuona anasimama mbele ya Shetani ili hali yuko na njaa, njaa ya kutokula kwa siku 40. Na Shetani anamwambia ya kwamba wewe fanya mawe haya yaweze kukua chakula ili uweze kukula. Na ninaona Yesu Kristo kwa sababu anajua neno la Mungu, amejaa neno la Mungu, anamwambia ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoona akimwambia hayo, ninajua ya kwamba angali kwa sababu Ambayo alikuwa nayo, angaliamua ya kwamba mimi nina uwezo, wacha nifanye hii mawe hata ikuwe chakula nikule, kwa sababu nina njaa, sijakula kwa siku 40. Lakini hakufanya hivyo kwa sababu hakutamani kujaza tamaa zake za mwili kupitia kwa neno la Mungu. Ilibidi aweze kusimama imara ya kwamba asiweze kuweka hiyo tamaa, hiyo njaa ambayo alikuwa nayo, kupitia kwa hiyo njaa aruhusu mambo ya shetani iweze kuleta kujazwa ama kumpatia chakula kupitia kwa ile njaa yenye alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nini? Ninasema hivi ya kwamba wewe unaona bibi ya wenyewe na unaona ni mrembo sana na unajua vile Mungu alikuumba, na wewe unaamua ya kwamba sasa kwa sababu huyu ni mrembo na mimi ni mwanaume, unaachana na bibi yako, unaanza kufuata hiyo. Hiyo mwili Mungu alikuumbia, lakini hakuumba ya kwamba utumie njia ya shetani kwenda kutumikia huo mwili. Amen. Ninasema tena namna gani? Ninasema ya kwamba unahitaji hata nguo. Usiingie kwa supermarket ama uingie kwa nyumba ya mwenzako. Kwanza uingie kwa supermarket, uone nguo ziko hapo mzuri mzuri mzuri, na uamue ya kwamba kwa sababu hizo nguo ni mzuri, wewe unatamani hiyo nguo, uende uibe hiyo nguo, uweke, uende uvae, kwa sababu umetamani kile ambacho kiko kwa supermarket, na wewe mwili wako unahitaji mavazi. Ndio mwili wako unahitaji mavazi, lakini Mungu hakutuma ya kwamba uibe ndiposa uweze ku.
Wow. Amen.
Ninasema namna gani? Ninasema unahitaji shamba, na baba yenu aligawa akapatia mwingine kubwa, na wewe akakupatia ndogo. Sisemi ya kwamba uende kunyang'anya huyo ndugu yako. Ndugu yako amekufa, ameacha watoto, uende kunyanyasa hao watoto ili uweze kupata shamba, kwa sababu unahitaji hiyo shamba upande chakula kulisha watoto wako. Yesu Kristo licha ya kwamba alikuwa na njaa, hakusimama akasema ya kwamba hii mawe ikuwe chakula nikule. Ijapokuwa alikuwa na uwezo, alivumilia. Ijapokuwa uko na changamoto, vumilia mama. Usiruhusu kuingia katika dhambi kwa sababu unahitaji. Amen. Yesu Kristo aliweza kushinda majaribio hayo yote ya shetani kwa sababu alijua neno la Mungu na tena alitii neno hilo. Hakulijua tu na akakosa kulitii, alilijua na akaweza tena kutii neno hilo. Tunaona wakati shetani anapoongea pamoja naye, anaongea na pia anamweka kwa neno la Mungu. Si shetani anajua neno? Si alimwambia neno la Mungu? Akamwambia kwa sababu imeandikwa hivi na hivi. Tofauti ya Yesu Kristo na shetani ilikuwa nini? Shetani alijua neno, lakini hakutii neno. Na neno hili linatuambia ya kwamba wakati mwingine tunafanya mambo kama baba yetu. Kwa hivyo wakati tunakosa kutii neno, tuko kama tunafanya kama baba yetu, na kwa sababu yeye ndio anajua neno na hatii neno.
Neno.
Yesu Kristo alijua neno na alitii neno. Kwa hivyo inastahili sisi pia tukifuata mfano wake tujue neno hilo na Tuweze kulitii ili mizizi yetu iwe sawasawa na tuweze kukua katika neno la Mungu.
Amen.
Na kujua neno haimaanishi ya kwamba kuna wakati tunajuanga hilo neno mpaka tunalijua, tunakuwa tumejua mpaka tumefika mwisho, ama tunajua neno mpaka tuna graduate katika neno hilo. Hakuna graduation certificate ya kujua neno. Tunaendelea kusoma kila siku. Tunajua hilo neno leo, tumejua kiasi, kesho Mungu analeta ufunuo tofauti. Tunasoma huo huo mstari ambao tulisoma hiyo siku nyingine, na Mungu analeta ufunuo tofauti kwa sababu ya ile jambo ambalo anataka kutufundisha ama kuturekebisha kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanapozaliwa, mtoto mdogo, huyo mtoto haja yake ya kwanza sio kutembea. Haja yake ya kwanza sio kwenda kwa shule. Haja ya mtoto ya kwanza ni kupokea chakula, kupokea maziwa. Kwa hivyo Petero anatuambia na anatukumbusha ya kwamba kama jinsi vile watoto wadogo wanahitaji maziwa kwa ajili ya kukua, wanahitaji maziwa kama kitu cha kwanza, na sisi tuhitaji maziwa ya neno la Mungu. Tukinyima mtoto maziwa hayo, huyo mtoto ataisha asipopata chakula na mwisho atakufa. Hivyo hivyo na maisha yetu ya Kikristo. Tusipopokea neno ama tukue wepesi wa kusoma neno na kupokea neno hilo ndani ya maisha yetu, inatufikisha penye tunakufa kwa sababu tumekosa neno la Mungu.
Amen.
Ndiposa tuweze kukua, tukue wenye afya, ni lazima tujifunze kukaa katika neno la Mungu na kusoma neno la Mungu. Yaani tukue na habit ya kusoma neno la Mungu. Wakati wowote tukipata nafasi, tukue na habit ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu kupitia kwa hilo tutaweza kusimama na tutaweza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Chakula cha neno la Mungu kinasababisha ya kwamba tuweze kukomaa, tuweze kukua, tukuwe na misingi imara na tuweze kukomaa, tuweze kukua, ili mwisho wake tuweze kuwa ule mti ambao unaleta uvuli na kuzaa matunda ambayo watu wengine pia wanaweza kukula ama kupokea kutoka kwetu. Amen.
Amen.
Kama haujasoma neno la Mungu, utaruhusu mtu, utasaidia mwenye hana kweli? Si unaona ni vyako wewe. Mungu amekubariki ili wewe ubarikiwe. Lakini kama umejua neno la Mungu, unakumbuka ya kwamba Mungu amekubariki ili na wewe uwe baraka kwa watu wengine. Unakumbuka ya kwamba wewe jinsi ulivyo ni kwa sababu Mungu amekupatia neema hiyo. Lakini kama haujui neno la Mungu, unatembea na kujivuna na kusema kama si mimi, mliona namna gani? Mimi ndio nilifanya hiyo maneno. Mliona zile viti ziko kwa kanisa hizo, saa hii watu wanakalia tu hapo. Mnajua mimi nilitoa 50 kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yako, na kama liko ndani yako haujaamini neno hilo na hautumii neno hilo, Unafanya jinsi vile shetani mwenyewe anafanya, kwa sababu anajua neno la Mungu lakini haamini neno hilo wala kulitumia. Tunaangalia nikimalizia jambo la tatu ambalo ni it testifies concerning Christ, ama inashuhudia kuhusu Kristo. It testifies concerning Christ, inashuhudia kuhusu Kristo. Yohana mlango wa 5 mstari wa 39. Neno la Mungu linasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya Kristo mwenyewe. Anaandika kwa wazee wa kanisa kama wewe na mimi, akiwaambia wanachunguza sana hiyo maneno, wanachunguza sana neno, kana kwamba uzima wa milele uko ndani ya hilo neno. Anarudi anasema ya kwamba maneno hayo yanamshuhudia yeye. Yaani unaposoma neno la Mungu, unaweza kusoma neno la Mungu bila kupata Kristo ndani ya hilo neno. Unasoma neno la Mungu na kulipatia, kuinterpret jinsi vile unataka na kuweka Kristo pembeni mwa neno hilo. Ndiposa anawaambia mnayachunguza mkitafuta kana kwamba uzima wa milele uko ndani yake, bila kujua ya kwamba maandiko hayo yananishuhudia mimi. Yaani yale mambo ambayo walikuwa wakisoma na yale ambayo walikuwa wakitenda ndani ya maisha yao yalikuwa tofauti, kwa sababu walikuwa wameseparate neno la Mungu pamoja na Kristo, na hawakuwa wakifanya jinsi vile neno linaagiza katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninasema hivi ya kwamba wewe unasimama na kusema I swear I am telling you the truth. Na unajua tu ukweli, unasema haki ya Mungu, mimi ninasema. Nani hajawahi kusema haki ya Mungu? Nasema haki ya Mungu, mimi ninasema. Na kabisa hiyo yenye unasema ni uongo. Neno linapotuambia ya kwamba usishuhudie hata jirani yako uongo. Wewe tu hata ndani ya hii kanisa, mtu amekuja akakuuliza kuhusu msichana fulani, kijana akakwambia, nilikuwa naona kama natafuta mchumba na huyu msichana, ninaona huyu msichana, naona kama ni mzuri. Unaona namna gani? Mwambie wewe le huyo wewe unamjua. Wote wale wanaweza kupita, wamepita kwa huu. Kama mzee huyu anasema ile kiburi yenye huyu mtoto ako nayo. Hapo kasimama ukamwambia huyu umejua mama yake hakukaa kwa ndoa. Kwa hiyo huyo hatakaa ndani ya ndoa. Na sasa hivi uko tu kwa hii kiti. Umesoma kabisa neno la Mungu, lakini unasimama kushuhudia uongo. Na saa zile unashuhudia hiyo uongo, unasahau ya kwamba na wewe pia uko na watoto. Anakuambia na huyo, ninaona huyu msichana mpaka anaimba vizuri, hata ako na heshima. Sema hey, mimi nilisikia kuna mahali penye wanaendaka Kabisa kiti katikati ya huo uongo yenye unasema. Neno linapotukumbusha ya kwamba tuheshimu baba na mama. Hata leo asubuhi wewe umeambia tu baba yako au mama yako ya kwamba usiniletee wewe. Hiyo uzee wako usiniletee. Hiyo ilikuwa mambo yenu. Sisi hapa ni digital. Kama nyinyi mlikuwa mkichunga mnalea wazazi wenu, hiyo ilikuwa miaka yenu. Hii miaka yetu saa hii sio hiyo. Mama, tu mambo ilibadilika mama. Mama wewe hujui mimi siku hizi nilioa. Sasa mimi vile nilioa, ile kidogo ninapata, napatia familia yangu. Wewe jipange. Hata leo umesema hivi. Wakati ulienda nyumbani Disemba, wewe umebeba box. Umebeba vitu yako yenye utaenda kula wewe na familia yako. Pita kwa mama ukamwambia habari mama. Mama akafurahi akakuombea kwa safari. Akashukuru Mungu ya kwamba amekufikisha salama. Wewe na mke wako na watoto wenu. Mkapita kwa baba na mama na mizigo. Mizigo haikuingia kwa mama hapo. Ilienda mpaka kule kwenu. Sasa huko kwenu mnakaanga chapati. Mnachinja kuku, mnaomba mama kuku. Anachukua kuku anawapatia, mnachinja. Kula huko kwenu. Mmoja na watoto wenu wakiongea kizungu ya Nairobi huko. Kwa nyumba yenu mnaambia baba na mama kwamba hawa watoto hawajui Kiswahili, wanaongeanga kizungu. Sasa baba na mama hata na wajukuu wao hawawezi kuongea. Mko huko kwenu mnakaranga vyenu vizuri, anasikia tu harufu. Na yeye akikula kunde hapo kwako. Na sasa hivi umekaa kwa kiti yako. Hiyo ndio Yesu Kristo alikuwa akiambia wale wazee wa dini. Anawaambia mnatafuta sana ndani, hamjui ya kwamba yananishuhudia mimi hayo maandiko. Sasa wewe uko katika hiyo maandiko unasikia neno, lakini yale unafanya ni tofauti na yale yenye yameandikwa katika hilo hilo neno la Mungu. Ulienda nyumbani na mikono miwili hivi na hiyo gari yako mzuri safi sana, kapark huko kwako, kaingia kwa mama. Sijui uliacha familia Nairobi, walifanya namna gani? Nimesoma mahali ya kwamba wale wenye wanakomaa kama hawajaoa kuna vile wanazikwa. Kaenda kifika huko, kakula kwa mama, kakunywa kwa mama, wewe mtu mzima tu. Mama amke asubuhi, ajue vile atakupikia chai. Tena unamuuliza, mama, nimesikia nihisi njaa. Unaambia mama yako kwa miaka 80 ndio umehisi njaa. Mama huyo anakokotana, anang'ang'ana, anachukua kakuku kake, anachinja, anakupatia. Alafu siku ya kwenda, unamwambia hata mama tusaidie mahindi, anachukua karibu nusu gunia ya mahindi, amekuwekea ndani ya gari. Anachukua kuku, anaweka ndani ya gari. Anachukua ndizi, anaweka ndani ya gari. Pastor anasema hata avocado anaweka ndani. Halafu wewe unatoka unamwambia mama asante, asante, asante. Mungu akubariki. Na uko na shilingi 100 kwa mkono. Kukula kwako na kukunywa kwako na vitu yenye umebeba ya mama yote, jameni. Is that honoring your father and mother? Ama umeona kama hao ndio wajinga kabisa, hawajui hesabu. Mahesabu yao ni hafifu. Wewe ndio unajua hesabu vizuri. Sasa wewe umepiga mahesabu, umelenga, uko sawa sawa. Lakini hao hiyo mahesabu yao ni hafifu. Alafu wanakuombea, wanakuambia nenda fika salama kabisa, unabarikiwa. Ukikuja huku saa hii hata umeshaanza kusema na kwamba kwenda huko nyumbani ni shida. Mimi huko nyumbani sitaenda tena. Unaona umeniroga. Nimekuja hata kazi yangu imeharibika. Hata mwenye alikuwa ameniahidi ya kwamba atanipea kazi, hajanipea.
Sababu nilienda huko nyumbani, ulijiroga wewe mwenyewe.
Amen.
Mungu akauliza Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Hebu niwaulize wanahadi, ni nani aliyewaroga? Mungu atusaidie.
Amen.
Sitaki kusema vibaya, nisiseme uulize jirani yako, lakini wacha mimi niwaulize, mlilala wapi jana? Kwa sababu wakati neno linasema do not commit adultery, na umesoma hata saa hii ukianza nikisema tu tuimbe ile the Ten Commandments, kila mtu hapa anajua. Usijifanyie sanamu kuabudu wala kwa vitu vingine. Unateremka mpaka unakuja usiibe, usiue, usizini. Fikia tu hapo kwa kuzini, pamoja na kunyang'anya. Ulilala wapi? Na unasoma neno la Mungu. Mungu atupe neema. Mungu atusaidie. Tunastahili wakati tunaposoma neno la Mungu ya kwamba turuhusu tena neno hilo likaweze kubadilisha maisha yetu. Neno la Mungu haliko hapo tu kwa ajili ya sisi kulisoma na kulielewa, lakini tulisome, tulielewe, tuone Kristo ndani ya neno hilo na liweze kubadilisha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wakati tunaposoma, tuseme kama hadithi ya Daudi na Goliathi. Tunasema Daudi kijana mdogo, Mungu alimpatia hekima, akampatia maarifa, akakuwa na ujasiri na akapigana na Goliathi. Yaani Daudi alienda akapigana na Goliathi kijitu mpaka akaua hiyo Goliathi. Tunaposema hivyo, Mungu ako wapi katika Daudi na Goliathi kuuawa? Yaani tumesoma hilo neno, tumeona Daudi, tumeona Goliathi, tumeona vile walipigana hapo, lakini tumetoa Mungu katikati ya hayo maneno. So wakati tunaposoma hilo neno la Mungu, tukumbuke ya kwamba Mungu yuko katikati ya neno hilo, na ndiposa ameliandika ili liweze kutubadilisha na tuweze kusoma kitu kutoka kwa neno hilo. Tunaweza angalia neno la Mungu na tuliangalie bila kutafuta Kristo ndani yake, na likose kutubadilisha ama kuwa msingi imara ndani ya maisha yetu. Hatuwezi tenganisha neno la Mungu pamoja na Kristo. Kristo na neno la Mungu viko pamoja na ni kitu moja. Na kwa sababu Kristo na neno la Mungu ni kitu kimoja, inastahili atupatie hekima ya kwamba wakati tunapolisoma tumwambie Mungu tusaidie tunaposoma neno hili, ya kwamba tukakuone ndani ya neno hili ili likaweze kutubadilisha, ya kwamba tusikose kuona lile ambalo unatufundisha kupitia kwa neno lako na kutubadilisha, uweze kutubadilisha, tukupe nafasi ya kutubadilisha kupitia kwa neno lako. Neno la Mungu ndiyo kipimo ambacho tunatumia kwa mambo yote. Kama jambo ni sawa ama si sawa, kipimo ni neno la Mungu. Kama njia tunastahili kwenda hii ama kwenda lile, kipimo ni neno la Mungu. Kwa hivyo tupatie neno la Mungu kipao mbele ndani ya maisha yetu, ili Mungu akatumie neno hilo kuweza Kutubadilisha. Ikatukumbusha ya kwamba pale mwanzo palikuwa na neno, na neno lilikuwa Mungu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ni neno lake, na wakati tunapolisoma kwa makini na kutafuta kumwona yeye ndani ya neno hilo, tunampatia nafasi ya kwamba akatubadilishe katika maisha yetu. Tukumbuke ya kwamba neno la Mungu linatuhekimisha. Tuchukue nafasi ya kuweka misingi imara ndani ya maisha yetu kupitia kwa neno la Mungu, na tena tuweke misingi imara ndani ya maisha ya watoto wetu kupitia kwa neno la Mungu. Tupatie watoto wetu nafasi ya kupokea neno hili wakiwa ndani ya mikono yetu, na kwamba neno la Mungu ni mkate wetu. Mkate uwe mkate wa kila siku na mkate wa uzima. Jinsi vile ni lazima tukule chakula kila siku, tena iwe lazima kwetu kusoma neno la Mungu kila siku ili tuweze kukua katika neno hilo na lilete mabadiliko ndani ya maisha yetu. Tunaposoma neno la Mungu tuweze kuona Kristo ndani ya neno hilo, tuweze kujua ya kwamba Kristo mwenyewe ameandika ndani neno hilo ya kwamba likalete mabadiliko ndani ya maisha yetu. Tusisome neno na tuweke Kristo nje ya neno hilo. Neno ni Kristo. Kwa hivyo Kristo na neno liwe jambo moja wakati tunaposoma. Ninatamani ya kwamba Mungu atusaidie tunapoishi katika mwaka huu, ya kwamba mizizi yetu iweze kupata nguvu, iweze kuwa imara, tukasimame kwa mwamba ambao hautatingizika, kwa sababu mizizi yetu iko na nguvu na iko na afya. Na mizizi yetu inaweza kuwa na nguvu na afya kupitia kwa neno la Mungu. Na inapokuwa na afya na nguvu, shina tena itakuwa iko sawasawa, alafu stem itakuwa sawasawa, matawi itakuwa sawasawa, mti utakuwa sawa ambao mtu atatamani hata akae chini yake, na tena tutaweza kuzaa matunda kwa sababu misingi yetu na mizizi yetu iko sawasawa. Mchungaji alituambia Jumapili iliyopita ya kwamba it is a choice and it requires diligent effort. Kwa hivyo ni uamuzi ambao ni lazima wewe mwenyewe ukafanye kibinafsi, na haitakuja bila wewe kujitahidi. Ni lazima ukajitahidi katika neno la Mungu ya kwamba likaleta mabadiliko ndani ya maisha yetu. Tusimame.
Niongoze, e Bwana, popote niendapo,
Baba, tunasema ni asante kwa neema na fadhili zako. Mara tena umetuma neno lako ili likatuponye. Baba, tunatambua ya kwamba sisi sio wakamilifu. Tumekosa kupatia neno lako kipao mbele ili uweze kutukuusha ndani ya maisha yetu. Lakini mchana wa leo tunaomba ya kwamba katika mwaka huu usimame pamoja nasi, ya kwamba unene nasi kupitia kwa neno lako, ya kwamba neno hili likawe misingi na mizizi ndani ya maisha yetu, ya kwamba hatimaye tutaweza kuzaa matunda ambayo ulikusudia ndani ya maisha yetu. Tusaidie Mungu wetu kwa ajili ya watoto wetu, ya kwamba jinsi vile sisi nasi tulilelewa katika neno, nasi Baba tupatie neema ya kulea watoto wetu katika neema, ya kwamba wakati hatutakuwako watoto watasimama na neno hili. Tusaidie, tupatie hekima na maarifa. Ukasema kuna yeyote anahitaji hekima na maarifa na akaweze kuomba kutoka kwangu,